Naye Yesu akamtazama akasema, wewe u Simoni mwana wa Yohana.
41.
41 inasema, huyo akamwona kwanza Simoni ndugu yake mwenyewe, akamwambia, tumemwona Masihi, maana yake Kristo.
Ndiyo. Ndiyo. Maana yake, endelea.
Kristo. Akampeleka kwa Yesu, naye Yesu akamtazama akasema, wewe u Simoni mwana wa Yohana, nawe utaitwa Kefa, tafsiri yake Petro au jiwe.
Ndiyo. Ndiyo. Endelea.
Siku ya pili yake alitaka kuondoka kwenda Galilaya, naye akamwona Filipo. Yesu akamwambia, nifuate.
Sio hiyo mwalimu. Inasema Yesu, Yohana Mbatizaji alisema, na hakika tumeona pia tumeshuhudia kuwa huyu ndiye mwana wa Mungu. Kitabu ni hicho hicho cha Yohana sura ya kwanza, nafikiri ni mstari wa 30 hapo. Lakini tuendelee. Kwa hiyo maandiko yanathibitisha kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu. Kitabu cha kile cha soma mwalimu, kitabu cha Yohana wa kwanza 5:4. Yohana wa kwanza sura ya 5 na ule mstari wa 4 inasemaje?
Yohana wa kwanza 5,
Mstari wa 4.
nipo hapo,
Ndiyo. Inasemaje?
inasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu
Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu.
huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu.
Rudia tena. Huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu.
Hiyo ndiyo imani, hiyo imani yetu.
Hiyo imani yetu.
Mwenye kushinda ulimwengu ni nani?
Mwenye kushinda ulimwengu ni nani?
Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Rudia tena.
Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba
Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni nani?
Yesu ni mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu,
Yesu ni nani? Kwa hiyo Yesu ni si Mungu mwana.
mwana wa Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu. Maandiko yanasema Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa watu wanaenda wanageuza, wanasema hapana, hapa sehemu ambapo wanaona mwana wa Mungu wanabadilisha, wanaweka Mungu mwana, wanabadilisha, wanaweka Mungu mwana, wanasema kwamba Yesu ni Mungu mwana, nafsi ya pili ya Mungu.
Sijui.
Huo ni uongo na haipo hiyo kwenye Biblia, haipo hiyo kwenye Biblia. Na kama una swali unakaribishwa hapa. Mwalimu, kitabu cha Waefeso 1:3 inasemaje?
Ndiyo. Waefeso 1:3
Waefeso 1:3.
inasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, wa Bwana wetu Yesu Kristo, wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Atukuzwe Mungu. Baba wa nani? Baba wa nani? Kwa hiyo Yesu ni nani? Ni mwana, mwana wa Baba.
mwana wa Mungu.
Kwa hiyo kama Mungu ni baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, na Bwana yetu Yesu Kristo anakuwa ni mwana wa Mungu, ni mwana wa Mungu.
Sadaka hiyo.
Kitabu cha Warumi 10:9. Warumi 10:9 inasemaje?
Warumi 10:9 inasema, niko hapo 10:9, kitabu cha Warumi inasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya
Ndiyo inasemaje? Ndiyo. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana, ndiyo,
kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu
na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu, utafanya nini?
alimfufua katika wafu, utaokoka.
Kwa hiyo unatakiwa amini Yesu ni nani?
Ni mwana wa Mungu na Mungu alimfufua katika wafu.
Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu, wafu.
Na Mungu alimfufua katika yeye. Kwa hiyo hakuna mambo ya utatu hapa. Utatu ni fundisho ambalo lilitengenezwa kwa ajili ya kupotesha watu. Ni fundisho ambalo lilitengenezwa na halipatikani kwenye maandiko matakatifu. Lilitengenezwa kwa ajili ya kupotesha watu. Naomba usome kitabu cha Wakorintho wa kwanza 8:6 inasemaje?
Wakorintho wa kwanza 8:6. Ngoja nifike hapo,
Changamka msomaji.
niko hapo mwalimu.
Ndiyo.
Inasema, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba, Ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake.
Lakini kwetu sisi aliye nani? Endelea. Vitu vyote vimetoka kwake, Nasi tunaishi kwake. Endelea.
Yuko na Bwana mmoja, Bwana mmoja, Bwana mmoja, Yesu Kristo, Ambaye kwake vitu vyote vimekuwako,
Yuko na nani? Yuko na nani? Nani huyo? Endelea. Ambaye kwako vitu vyote vimekuwako.
Na sisi kwa yeye huyo.
Kwa hiyo kuna Mungu Baba ambaye ndiye Mungu wa kweli, alafu kuna mwana wake ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Maandiko yanasema hivyo.
Na mstari wa 7 inasema, bali bali ujuzi huu haumo ndani ya watu wote.
Bali ndiyo ujuzi huu Si watu wote wanafahamu, si watu wote wanafahamu kwamba Yesu ni nani. Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai. Ni Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai. Msomaji, Kitabu cha Ufunuo 5:1.
Ndiyo. Ufunuo 5 Na ule mstari wa kwanza.
1 inasemaje?
Inasema, Kisha nikaona katika mkono,
Ndiyo. Kisha nikaona katika mkono wake,
mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi.
Nani anaketi katika kiti cha enzi?
Mungu Baba.
Mungu Baba ndiye anaketi katika kiti cha nini?
Cha enzi.
Endelea kusoma.
Kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma.
Aliona katika mkono wa yule aliyeketi katika kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa nyuma, mbele na nyuma. Ndiyo, endelea.
Kimetiwa muhuri saba.
Kilikuwa kimetiwa mihuri saba.
Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu.
Ndiyo.
Ni nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja mihuri zake?
Ni nani anastahili kufungua hicho kitabu na kuvunja mihuri zake?
Wala hapakuwa na mtu mbinguni, wala juu ya nchi, wala chini ya nchi, aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama.
Wala hapakuwa na mtu mbinguni, wala juu ya nchi, wala chini ya nchi, Ndiyo.
Nami nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama.
Ndiyo, endelea.
Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia,
Na mmojawapo wa wale wazee akasema, Kwa sababu gani?
usilie, Tazama simba aliye wa kabila la Yuda,
Simba aliye wa kabila la Yuda, shina la nani?
shina la Daudi, La Daudi. Yeye ameshinda, apate kukifungua kile kitabu na mihuri zake saba.
Ameshinda Kwa hiyo Yesu alishinda apate kukifungua hicho kitabu na mihuri zake saba. Ndiyo, endelea.
Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwanakondoo amesimama.
Mwanakondoo alikuwa amesimama,
Alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote.
alikuwa kana kama amechinjwa, Ndiyo, Endelea.
Akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi.
Yesu akaenda kutoa kitabu wapi?
Katika mkono wake,
Katika mkono wake,
katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi.
Kwa hiyo tunaona kwamba Yesu anaenda kuchukua hicho kitabu katika mkono wa kuume wa Mungu aliyekuwa na hicho kitabu. Kwa hiyo tunaona kwamba hapo kuna Mungu na kuna Yesu, kuna Mungu na kuna Yesu. Sasa kuna watu wanafundisha kwamba Yesu ndio huyo huyo Mungu, hakuna Mungu mwingine zaidi ya Yesu, hakuna Mungu mwingine zaidi ya Yesu. Hao ni waongo, ni grupu la kwanza hilo. Wengine wanafundisha utatu. Fungua Katekisimu kurasa wa 16. Wanafundisha kwamba Mungu mmoja anatengenezwa na nafsi tatu, nafsi tatu zikiungana zinatengeneza Mungu mmoja. Hilo fundisho si la kweli, ni la uongo. Fungua mwalimu, soma, inasemaje?
Ukurasa wa 16.
Inasemaje?
Inasema, katika imani ya Kikristo,
Katika imani ya Kikristo,
fumbo kuu kwa yote ni fumbo la Utatu Mtakatifu.
Wanasema fumbo kuu kwa yote ni fumbo la Utatu Mtakatifu.
Tunaamini kwamba Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu, Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu.
Wanaamini kwamba Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu, Na Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu. Endelea.
Inasema, walakini kuna Mungu mmoja tu na wala sio watatu.
Ndiyo, Lakini bado wanasema kwamba kuna Mungu mmoja wala si watatu. Kwa hiyo hao wote wakiungana ndio wanatengeneza Mungu mmoja. Hilo jambo ni la uongo, ni jambo ni la uongo. Hakuna kwamba Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho katika Biblia. Hiyo haipo, hiyo haipo. Sasa wanabaki na maandiko mawili ambao wanasoma vibaya. Soma mwalimu kitabu kile cha Yohana 1:18, Yohana 1:18, mthibitishe kwamba hilo andiko alimaanishi hicho wanachofikiria wao. Soma mwalimu.
Fungulia King James Version. Yohana
1:18 inasemaje?
Inasema
Yohana sura ya kwanza mstari wa 18. Soma mwalimu.
hakuna mtu aliyemwona Mungu
Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
wakati wowote.
Endelea.
Mungu mwana pekee, Mungu mwana.
Hapo imeandikwaje? Mungu mwana, si ndio?
Ndiyo.
Tuulize kama hiyo tafsiri ilikuwa ni ya kweli ama ni ya uongo, kwa sababu hiyo ni tafsiri. Na tafsiri hatuna tafsiri moja. Chukua hiyo Biblia nyingine ya Habari Njema, soma hilo hilo andiko, inasemaje? Biblia ya Habari Njema inasemaje?
Habari Njema.
Na usome Kiingereza, King James Version. Inasemaje?
Inasema, niko hapo mwalimu.
Soma, soma.
Yohana 1:18 Habari Njema
Inasemaje?
inasema hakuna mtu aliyemwona Mungu kamwe,
Hakuna mtu aliyemwona Mungu kamwe.
mwana wa pekee aliye sawa na Mungu, mwana pekee wa pekee wa pekee wa pekee, mwana wa pekee wa pekee.
Rudia tena. Mwana wa nini? Si Mungu mwana. Mwana wa nini? Soma Kiingereza, Good News, King James Version inasemaje na yenyewe?
Kiingereza inasema no man hath seen God at any time, the only begotten Son, begotten Son,
Ndio. The only begotten Son. Kwa kutafsiri haiwezi kuja Mungu mwana.
mwana pekee
Hiyo inasemaje?
inakuwa mwana pekee.
Inakuwa mwana pekee wa Mungu, mwana pekee wa Mungu. Kwa hiyo katika andiko hilo hamna utatu wala hamna haisemi kwamba Yesu ni Mungu mwana, bali Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu. Andiko lingine ambalo limetafsiriwa vibaya.
Tuangalie pia hata ulimwengu, tafsiri ya ulimwengu mpya,
Soma na hiyo tafsiri nyingine inasemaje?
maana tafsiri zipo tunazo nyingi sana.
Soma inasemaje?
Yohana 1:18 inasema,
Ndio.
ngoja nifike hapo mwalimu.
Soma.
Inasema hakuna mwanadamu ambaye amemwona Mungu wakati wowote,
Hakuna mwanadamu ambaye amemwona Mungu wakati wowote. Endelea.
Mungu mzaliwa pekee aliye kando ya Baba, kando ya Baba.
Inasemaje? Aliye, soma tena.
Hapa umetumia Mungu mzaliwa pekee.
Na hiyo tafsiri imekosewa, si ndio? Haya.
Kuna African Bible
Soma na hiyo African Bible inasemaje?
hapo umeweka ile Mungu mdogo.
Mwambie hata huyo akufungulie haraka haraka, muda unaenda. Soma mwalimu.
Aha.
Inasemaje?
Inasema hakuna aliyemwona Mungu, mwana wa pekee wa pekee aliye kifuani mwa Baba amemtambulisha kwetu,
Hakuna aliyemwona Mungu mwana wa nini? Aliye kifuani mwa Baba alimtambulisha wapi?
kwetu.
Kwa hiyo tumeona hiyo andiko halina asili ya utatu, si ndio?
Hakuna kabisa.
Andiko lingine ambalo wanalitumia vibaya, fungua kitabu cha Yohana wa kwanza 5 mstari wa 8 inasemaje? Yohana wa kwanza 5:8.
Yohana wa kwanza 5 na ule mstari wa 8.
Inasemaje?
Niko hapo.
Soma haraka haraka.
Inasema kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni,
Inasemaje? Inasema kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu.
Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja.
Rudia tena.
Watatu hawa ni umoja.
Imesema watatu hawa ni mmoja ama ni umoja?
Umoja.
Imesema watatu hawa ni Imesema wako watatu washuhudiao, Baba, Neno na maji, na watatu hao ni umoja.
Umoja.
Endelea kusoma.
Na watatu hao ni umoja.
Endelea kusoma.
Inaendelea kusema Inaendelea kusema,
Inaendelea kusemaje?
Kisha wako watatu washuhudiao duniani,
Kisha wako watatu washuhudiao duniani,
Roho na maji na damu, Na watatu hawa hupatana kwa habari moja.
Roho na maji na damu. Endelea. Sasa watu wakisoma hilo andiko wanafikiria hapo kuna utatu, wanafikiria hapo kuna utatu. Wakiona wako watatu washuhudiao wanafikiria hapo kuna utatu. Chukua hiyo Biblia ya Good News, soma hilo andiko na fungue African Bible Commentary yake inasemaje?
Funguo. Nipo hapo mwalimu.
Soma hapo.
5:8.
5:8 inasemaje?
Inasema Roho, maji na damu, na ushahidi wa hawa watatu waafikiana.
Roho, maji Inasemaje?
Na ushahidi wa hawa watatu waafikiana.
Soma tena 8, anza 1, anza 8 inavyosema. Inasemaje?
Tuanzie 7.
Anzia 7.
Basi wako mashahidi watatu,
Wako mashahidi watatu,
Roho, maji na damu.
Roho, maji na nani?
Na damu. Na ushahidi wa hawa watatu waafikiana.
Endelea.
Ikiwa tuukubali ushahidi wa binadamu.
Si unaona hapo zimetofautiana? Hiyo Biblia ya kwanza uliyosoma na hiyo ya pili zimetofautiana. Kwa hiyo Biblia ya Kiafrika tuone kuna maneno ambayo yameongezwa hapo. Kuna maneno ambayo yaliongezwa na wale waliotafsiri Biblia wakaongezea maneno. Soma maneno yaliyoongezewa hapo. Commentary yake inasemaje?
Commentary ya Yohana
Yohana hiyo Yohana wa kwanza 5:7 inasemaje?
5:7. Ngoja niko hapo.
Umeiona? Ngoja nikuonyeshe.
Inasema matini hii ya barua
Ndio hiyo Sawa.
hapo hapo. Asoma.
Inasema Matini ya barua hapa.
Inasemaje? Matini ya barua hapa, hawa ni wale waliotafsiri Biblia wanatoa na maelezo kuhusu hiyo haya, wanasemaje?
Matini ya barua hapa
wanasema matini ya barua hapa
ina nyongeza katika nakala nyingi.
Ina nini?
Nyongeza.
Ina nini?
Nyongeza.
Ina nyongeza katika nakala nyingi.
Nyongeza hiyo
Nyongeza hiyo inaitwaje?
inaitwa Koma ya Yohane.
Kwa hiyo nyongeza hiyo inaitwa koma ya Yohane. Endelea.
Kipande kilichoingizwa husomeka.
Kipande kilichoingizwa katika hiyo aya husomekaje?
Mbinguni Baba,
Mbinguni Baba,
Neno na Roho Mtakatifu.
Inasomeka Baba, Neno na Roho Mtakatifu, si ndio?
Ndio.
Endelea.
Na huu ni mwanzo wa mjadala mrefu.
Ishia hapo hapo. Kwa hiyo chukua hiyo Biblia tena ya Union Version, soma hilo andiko hapo, toa hayo maneno ambayo wanasema waliongezwa. Uyatoa hayo maneno hapo, usome ambayo yalikuwepo, ambayo yalivuviwa na Roho Mtakatifu. Inasemaje?
Inasema Kwa maana
Inasemaje? Kwa maana
inasema
yaliyo kwenye mabano yatoe. Endelea kusoma.
Kwa maana wako watatu washuhudiao.
Ndio. Endelea kusoma.
Niondoe mabano. Roho na maji na damu.
Ndio.
Na watatu hawa hupatana kwa habari moja.
Hapo kuna utatu?
Hakuna kabisa.
Hakuna utatu. Kwa hiyo tunaona kwamba utatu ni fundisho ambalo liliingizwa makanisani na watu wakaamini hivyo, wakawa wamedanganywa. Wakawa wamedanganywa. Biblia haifundishi utatu kwa njia yoyote. Kitabu cha Yohana 17:5. Kama kuna mtu ana swali anakaribisha wakati namalizia. 17:5 inasemaje?
17:5 kitabu gani?
Yohana
Inasema
17:3.
17:3. Inasema na uzima wa milele ndio huu,
Ndio. Na uzima wa milele ndio huu,
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli,
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli,
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Na nani?
Na Yesu Kristo uliyemtuma.
Kwa hiyo kuna Mungu wa kweli na kuna Bwana Yesu aliyetumwa na Mungu wa kweli, na huyo ni mwana wa Mungu kama yanenavyo maandiko. Asanteni. Kama kuna mtu ana swali anakaribishwa muda wowote, wakati tuko hapa unaweza kuja na kutuuliza maswali. Karibuni.
Tembea.